Kinamliza.
Bwana safi vipi?
Safi, niambie bwana.
Safi, mambo vipi?
Ah, safi bwana, kwema.
Ndio, kwema.
Ah, naona unafanya fanya usafi kwenye banda hapo.
Bwana anafanya fanya usafi bwana, ndio naona jua limesha kwenda hivi.
Mm.
Inabidi watulie kwenye banda lao hapo.
Hamna shida, mimi nataka muone dada Masisila atakuwepo kweli ndani?
Damasira alisema kwamba anataka kupumzika.
Eti. Ah, basi mimi ngoja muone mara moja.
Basi hamna shida.
Haya basi, wewe hamna shida.
Karibu sana.
Haya.
Jakaya na muchoma, kimya kinamliza.
Eh, dada Masisila. Poa.
Nani?
Ah, fungua tu bwana tuongee nje.
Hey, karibu.
Ah, asante, kwema lakini. Nimepumzika kidogo.
Sasa.
Eh.
Mambo za miaka.
Ah, safi. Ah, sasa hivyo.
Mimi nikajua umesafiri bwana.
Mimi nipo sema sasa majukumu sinajua tena.
Eh.
Eh. Na sasa nikasema ngoja leo niwatembelee.
Mm.
Eh, ila sasa kilichonileta hapa zaidi ni kuhusiana na mwalimu Jakaya yule.
Mm.
Si unajua matatizo yanayomkabili.
Eh, nafahamu.
Eh, sasa mimi nikasema ngoja nije niongee na wewe hapa. At least hata umuhifadhi siku mbili tatu hapa kwako.
Mm. Wewe.
Mm.
Unajua ni matatizo unaniletea mimi hapa. Sasa unajua anatafuta na polisi yule.
Ni kweli lakini sasa unaweza ukamuhifadhi hapa, polisi hawezi wakaja huku kwako kidogo, kuna umejificha kidogo.
Wewe unajuaje?
Huku hawafiki.
Wewe unajuaje?
Ni kweli huku hatafika, mimi nakwambia.
Hey. Matatizo hayo unajua wewe.
Ni kweli lakini sasa mstiri tu hata siku mbili tatu.
Maisha yangu yenyewe unayajua lakini.
Najua kweli, lakini sasa mstiri tu hata siku mbili tatu hapa kwako.
Hapana, mimi sitaki matatizo.
Eh.
Sitaki matatizo kabisa. Maisha yangu mwenyewe najua mwenyewe. Alafu niletee mtu hapa ni mhifadhi kwenye nyumba yangu hii. Wewe hapana.
Nisaidie tu kwa hili, nakuomba ni unisaidie kwa hili.
Lakini wewe una nyumba lakini.
Ni kweli lakini mimi nina chumba hichi kimoja afu nina watoto wanne na mwanamke ndani. Sasa nitamhifadhi wapi ndugu yangu? Mimi ndo maana nikaja kukuomba wewe muhifadhi tu hata siku mbili tatu.
Ila ya nyumba yangu ya bondeni tunaifahamu.
Kule kule ile naifahamu ile ya kule.
Labda tukamhifadhi kule, ila kwa hapa haitowezekana.
Lakini sasa wewe mwenyewe hata hivyo hauna mume hapa, unaweza ukakaa naye tu, mwisho akawa hata mume wako. Unajua tena.
Wewe acha masiara yako bwana.
Basi hamna shida.
Hamna shida.
Hiyo pia inatosha hiyo.
Haina shida.
Hiyo inatosha. Haya.
Jakaya.
Alikuwa mwalimu,
Hebu niambie, nataka nikujue vizuri. We ni nani?
aliwasha taa kwa mioyo ya vijana, lakini leo kalamu yake imenyamazishwa.
Mimi nilikuwa ni mke wa msaidizi wa Kilunda. Mume wangu alipotoa siri za bosi wake ndipo alipumzika mzima.
Wamemzika mzima?
Ndio walimzika mzima.
Wewe ulijuaje?
Kijiji kizima habari zimesambaa. Hakuna asiyefahamu.
Oh. Na ni kwa nini walimzika mzima?
Kilunda huwa na tabia ya kufanya uhalifu na kuwapa watu kesi.
Huyu Kilunda yukoje?
Kilunda ni mweupe, ni ana asili ya uzungu. Ni kama half caste wa kizungu.
Oh. Sasa unaishi vipi wewe?
Naishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu na kwa kujificha ficha.
Umetoa taarifa popote kwenye chombo cha usalama?
Hapana, kwa kuhofia sijaweza kutoa taarifa sehemu yoyote.
Ah, pole sana. Pole sana.
Asante.
Sasa bwana, nimekuita hapa, inabidi tufanye jambo moja haraka sana. Inabidi tufanye mpango umteke mke wa Jakaya, na tukimkosa mke wa Jakaya basi mdogo wake, tukimkosa mdogo wake, mtu yoyote kwenye familia yake lazima tuhakikishe tunampata ili mambo yetu yakae vizuri.
Nimekuelewa mkuu. Nipatie 2 days.
2 days sawa, ili mradi zisivuke siku mbili.
Ni sawa bosi, lakini ni kazi nyingi nimefanya, malipo sijayaona mkuu.
Sasa usiwe na shaka, unapotoka tu hapo, unapotoka tu mimi nitakuingizia milioni 5 kwenye ile akaunti yako,
Hakikisha lakini mkuu,
kwa sababu nataka mambo yaende vizuri. Usiwe na shaka.
sitokuangusha bosi wangu.
Asante.
Mimi naona hii sehemu sio salama kwa wewe kuendelea kuishi hapa.
Una ushauri gani sasa?
Kuna sehemu ya marehemu mume wangu, kama utaridhia ukaishi kule.
Jakaya na mchoma, kimya kinamliza. Oh, alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana, lakini leo kalamu yake imenyamazishwa kwa barua ya kufukuzwa. Hakuamini macho yake. Sauti za watoto wake zinamuita, wamelala bila chakula, wanaugua, na mke wake machozi hayakatiki. Ndoto zake zote zimeyeyuka. Jakaya analia, lakini kimya, kilio cha moyo wake hakisikiki. Anatafuta mwanga gizani, lakini kila mlango umefungwa. Mtaani wanamcheka kisiri siri, wanasahau alivyowafundisha kusoma. Leo anatembea akiuza mabuyu ili mtoto apate dawa. Anakumbuka ndoto za shule, Wanafunzi waliomwita shujaa, sasa hata mavazi hana, anaomba msaada kwa macho. Jakaya analia, lakini kimya, kilio cha moyo wake hakisikiki. Anatafuta mwanga gizani, lakini kila mlango umefungwa. Jakaya.
Alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana, lakini leo kalamu yake imenyamazishwa kwa barua ya kufukuzwa. Hakuamini macho yake.
Sauti za watoto wake zinamuita, wamelala bila chakula, wanaugua.
Na mke wake, machozi hayakatiki, ndoto zake zote zimeyeyuka. Jakaya analia, lakini kimya, kilio cha moyo wake hakisikiki. Anatafuta mwanga gizani, lakini kila mlango umefungwa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Hapa asante. Panaonekana hapa hapajaishi muda mrefu na watu.
Muda mrefu sana.
Pazuri lakini.
Karibu sana.
Jakaya.
Alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana, lakini leo kalamu yake imenyamazishwa kwa barua ya kufukuzwa. Hakuamini macho yake.
Sauti za watoto wake zinamuita, wamelala bila chakula, wanaugua.
Na mke wake, machozi hayakatiki, ndoto zake zote zimeyeyuka. Jakaya analia.
Tangia upatwe matatizo haya, familia yako inaendeleaje?
Familia yangu kweli bado kabisa. Hakuna maendeleo mazuri kwenye familia yangu. Yaani ukijumlisha na haya matatizo niliyokuwa nayo ni kama vile nimeanza moja. Yaani sijafika hata mbili. Maana mtoto wangu ndo kama hivyo anaumwa, na anaumwa sana, sio kidogo. Yaani zaidi. Na mke wangu tena ndo kama hivyo. Bahati mbaya naye vile vile. Kwa ujumla bado nina shida, bado nina matatizo makubwa sana, bado kiukweli.
Na ulikuwa na watoto wangapi?
Mwenyezi Mungu alinibariki kupata watoto wawili. Nilipata watoto wawili, lakini mmoja akawa ni bahati mbaya alifariki. Na mwingine ndo kama huyu unayemuona tayari yuko hospitali na ni mgonjwa sana. Ni hivyo. Na kama unavyoona mimi mwenyewe matatizo yangu niliyoyapata, Napambana ili kuweza kujua nani ameniwekea mtego, nani amenitegea mtego. Naishi kwa kujificha ficha ili kuweza kugundua nani ameifanyia matatizo, nani ameniwekea mtego, ili kuweza kujigomboa, kwa sababu nikishindwa hapa maana yake ni kufungwa au kunyongwa basi. Na polisi wananitafuta kila kona. Kama hivyo unavyoona naishi kwa kujificha ficha. Na wewe ndo msiri wangu sasa hivi, wewe ndo msiri wangu. Sina ninayemtegemea mwingine.
Kwenye safari ya maisha kuna changamoto nyingi sana, na ninavyokuangalia nahisi kama namuona marehemu mume wangu.
Pole sana pia na wewe. Unajua maisha yalivyo. Unaweza ukaona wewe una tatizo kubwa sana kuliko mwenzio, lakini mwenzio naye ana tatizo kubwa kuliko wewe vile vile. Lakini haya yote ni Mungu mwenyewe ndiye anayepanga, kwa sababu Mungu anapanga leo utakutana hichi, kesho utakutana hichi. Kwa hiyo ni jukumu lako kuweza kupambana nayo ili kuweza kujinasua kwenye mitego, kwenye matatizo, kwenye mitihani ambayo anakupa Mwenyezi Mungu. Lakini pia unatakiwa pia umshukuru Mwenyezi Mungu kwa chochote ambacho kinatokea kwa ajili yake. Jambo la kumshukuru Mungu pia.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Jakaya na mchoma, kimya kinamliza. Usiku mzito unalia, nyota hazipo zinajificha, mwanga wa mwezi umevunjika, mato yanakuja kwa njia ya kivuli. Vumbi la kale linazunguka, nguvu za giza zinapanda juu. Jakaya na mchoma, kimya kinamliza. Alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana, lakini leo kalamu yake imenyamazishwa kwa barua ya kufukuzwa. Hakuamini macho yake. Sauti za watoto wake zinamuita, wamelala bila chakula, wanaugua, na mke wake machozi hayakatiki. Ndoto zake zote zimeyeyushwa. Jakaya analia, lakini kimya.
Jakaya. Jakaya.
Da asubuhi.
Salama. Umeamkaje?
Nzuri, tumemkaje na wewe?
Mungu anasaidia eh? Basi mimi bwana nimekuletea hizi nguo ukaoge ili ubadilishe.
Ah, kwa nini nibadilishe nguo? Mimi sina vaa nguo zangu hizi tu ziko sawa.
Hapana. Hizi nguo ni chafu, inabidi ubadilishe nguo zingine.
Ah, ni za nani hizi nguo?
Ni za marehemu baba yangu. Kama hutojali please, naomba uzivae.
Ah, asante.
Haya. Jakaya.
Naam.
Karibu.
Ah, asante, asante.
Kimya kinamliza. Oh, alikuwa mwalimu wa matumaini.
Ah, vipi umepika mandazi?
Hapana, nimechukua tu hapo jirani.
Ah.
Karibu sana.
Ila kuna kitu nimekifikiria usiku wa leo.
Kitu kipi hicho?
Kuhusiana na yani nimewaza sana kuhusiana na uwepo wangu mimi hapa. Yani bado hii sehemu sio salama kuendelea kukaa hapa.
Kwa sababu gani?
Yani usiku nimelala kwa kweli sikupata usingizi vile kama ninavyolala kawaida, lakini kuna vitu vimenijia, yani vitu vingi sana nimeviota mpaka nimehisi kabisa kwenye moyo wangu kwamba bado hii sehemu sio salama, ingawa ni sehemu nzuri, nyumba nzuri, iko safi, lakini sio mahala salama kabisa.
Mimi nahisi ni hofu yako tu ambayo ulikuwa nayo na kutokana na matatizo ambayo yamekukumba ndio maana labda unakuwa na wasiwasi. Ehe, yani wewe kuwa huru kabisa hapa. Jisikie uko nyumbani.
Vipi? Umetarajia mgeni?
Si, hapana.
Eh?
Ngoja mimi, usiogope.
Ah.
Ngoja mimi niende nikaangalie. Karibu, nikusaidie nini?
Nimekuja kumsalimia mzee Shemela.
Mzee Shemela unamfahamu kweli wewe?
Ndiyo, mimi ni moja ya kijana wake aliyenilea kwa muda mrefu sana.
Pole sana. Mzee Shemela amefariki.
Unazungumza ni ya kweli?
Mimi ni mwanae.
Sikupata taarifa za msiba wake. Poleni sana.
Pole na wewe. Karibu.
Asante.
Haya.